Za mwalimu, hakuna kitu kingine.
Lakini ubingwa huu unaashiria nini kwako kama mchezaji?
Mchezaji lazima uwe unashinda mataji. Mimi najisikia furaha kushinda mataji, itakuwa historia. Watakao kuja nyuma nitaanza kuhadisia. Huwezi kuwa mchezaji bila kushinda makombe.
Nini siri ya mafanikio yako? Maana kadri unaposogea umri lakini uwezo wako unakuwa bora. Nini siri ya mafanikio yako?
Mimi nadhani kujitunza na mazoezi. Mchezaji atakiwa upate muda wa kupumzika na kufanya mazoezi, ndio kitu kikubwa.
Ligi kuu tayari la kwanza, bado kuna kombe la FA Tanzania na kombe la shirikisho Afrika, unasemaje?
Si mikakati yetu kushinda kila kombe lililokuwa mbele. Tumeanza na ligi kuu, inshallah tunaondoka usiku kwenda Saudi kwenda kupambania kombe la shirikisho. Tunamwomba Mungu tuweze kuchukua.
Bwana Sure Boy, wewe miaka kama 24 unaonekana 24 au 22 wewe?
Ndo kwanza na 23.
Abubakari, hii sio mara yako ya kwanza wewe kulishika hili kombe mkononi mwako kwa ukiwa ukitumikia klabu yako ya Young Africa. Unajisikiaje? Maana ni mchezaji mkongwe ambaye umeandikia matokeo mazuri sana kwa timu yako hii.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kushinda ubingwa. Safari ilikuwa ndefu, leo imefika tamati. Na furaha kubwa.
Kila ligi inakuwa na kitu chake cha utofauti. Umezitumikia ligi nyingi sana toka ulipoanza kutumikia kabumbu Tanzania, lakini mpaka sasa leo hii mmeweza kutoa ubingwa kwa mara 29 klabu ya Young Africa. Pengine hii ligi ilikuwa ligi ya aina gani kwa upande wako?
Mimi nadhani ligi ngumu. Kitu kinachoitwa ligi hakiwezi kuwa chepesi. Kila timu zimejiandaa, ila naamini tumejiandaa zaidi, ndio maana tumeweza kushinda ubingwa.
Kipi kilikuwa cha tofauti?
Timu zimejiandaa msimu huu, ila tumejiandaa zaidi.
Maandalizi haya na furaha hii ambayo
Kushinda shirikisho na kushinda FA.
Ukiwatazama Marumo, wapinzani wa aina gani?
Timu nzuri, naamini si wazuri zaidi, ila tunaenda kupambana. Naamini tutarudi na ushindi.
Shukrani.
Asante. Beti. Mechi zote ngumu. Hamna mechi nyepesi. Hamna, mechi zote ngumu.